Mheshimiwa Saidi Muradi atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Mkundi Sadik.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi asubuhi ya leo. Naomba nianze na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Naibu Waziri na timu yao yote kwa kutuletea bajeti nzuri sana sana sana. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amesubutu. Leo tunazungumzia Tanzania ya viwanda kwa vitendo, na mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya viwanda. Nasema sera inatekelezeka. Wanaosema sera haitekelezeki waje kwenye kamati yangu. Twende Kibaha tukaangalie viwanda vipya vilivyojengwa. Twende maeneo yote tukaangalie viwanda vinavyoshamiri. Njooni tuangalie wawekezaji wanavyoingia Tanzania. Sera ya viwanda inatekelezeka kwa vitendo, na Mheshimiwa Rais tumemshauri kama kamati akae na wadau azungumze nao. Amekuwa msikivu, amekaa na wafanyabiashara, amekaa na wadau na amewasikiliza. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais, ni rais wa mfano. Wanaozungumza maneno ya pembeni wameishiwa hoja. Mwenyekiti wa kamati ndo mimi. Mwenyekiti wa kamati ya viwanda ndo mimi, ukweli na ujua mimi. Mheshimiwa Rais amefanya mambo ambayo tumemshauri sisi. Zile tozo zote zilikuwa ni kero. Leo tozo 54 zimeondoka, sio jambo dogo. Hilo ni jambo kubwa na la mfano na la kuigwa na la kupongezwa, na ametekeleza ilani ya chama chake. Mheshimiwa Rais, katika hili tunakupongeza, tuko na wewe, kanyaga twende. Nimpongeze Mheshimiwa Bashungwa, nimpongeze Mhede. Karibuni katika mchakato huu, tusaidiane tufanye kazi. Naomba niongee kidogo, muda unakwenda. Nizungumzie swala la TRA. TRA kuna utaratibu ambao unasababisha wafanyabiashara na Watanzania wapate shida. Shida namba moja ni zile fomu za TIN. Fomu zile zinaandikwa kwa Kiingereza, wale wafanyabiashara wanapata shida kuzijaza. Fomu zile zina urasimu, matokeo yake kuna vishoka wamekaa nje kwenye ofisi za TRA, wanachukua zile fomu wanawajazia watu, na vishoka wale wanawachaji wa Tanzania 10,000 hadi 20. TRA tubadilike, fomu zile zimepitwa na wakati. Wakati fomu zile zinaandaliwa, nchi ilikuwa haina vitambulisho vya taifa. Sasa hivi tuna vitambulisho vya taifa, vina kila kitu ndani, anwani zote zimo ndani. Kile kitambulisho kinatosha kabisa kutengeneza fomu ambayo ni very simple. Na fomu hizo hizo zina matatizo upande wa BRELA. Na waomba TRA waliangalie hili, fomu zilizopo zinaleta urasimu na vishoka tunawapa muda wa kutafuta hela nje ya utaratibu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka nilizungumze kwa upande wa TRA ni swala la kodi. Tumepunguza hizi kodi nyingi sana. Sasa tunaomba wakasimamie ukadiriaji. Tatizo lipo kwenye assessment. Pale kwenye assessment ndiyo kuna matatizo. DG mpya, tuna matumaini na wewe, ulikuwa naibu katibu mkuu wa viwanda na kufahamu uwezo wako. Nenda kabadilishe TRA. TRA ikibadilika, uchumi wa nchi utakuwa. TRA ikiwa rafiki wa wafanyabiashara, tutasonga mbele kwa kasi kubwa zaidi. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee kidogo swala la fedha za kigeni. Niongee na gavana kama yupo.
Mheshimiwa Spika, hatua zinazochukuliwa na serikali tunaziunga mkono, lakini naomba ifahamike biashara za Dubai, China na nchi nyingine duniani, biashara kubwa hizi zimetawaliwa na swala la kulipa fedha taslimu. Unapokwenda Dubai kununua mzigo, ukinunua mzigo wa dola 100,000, wale wafanyabiashara wanataka cash dola 100,000. Sasa je, utaratibu wa kupeleka cash dola 100,000 ukoje? BOT watusaidie namna bora ya kuhakikisha biashara zinarudi. Mheshimiwa Spika, Kariakoo imepotea katika ramani ya biashara. Tulikuwa tuna Kariakoo ya Burundi, Rwanda, Malawi na Uganda na Kongo. Leo Kariakoo ile imepotea kwenye mtandao, haipo. Na sababu ya kupotea ile Kariakoo zipo nyingi, ikiwemo swala ya namna ya kupeleka fedha za kigeni Dubai, China na nchi nyingine. Lakini leo Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako, kamati ya bajeti tulikwenda Uganda na mimi nilikwenda. Unafika Uganda, unawauliza wafanyabiashara wa Uganda, mbona siku hizi hamji Dar es Salaam kuchukua mzigo? Wanakwambia sasa hivi wa Dar es Salaam wanakuja kwetu, wa Malawi wanakuja kwetu, wa Rwanda wanakuja kwetu. Hayo ndo majibu tuliopewa Uganda, na wale bahari hawana, bandari hawana. BOT tujiulize kuna nini hapo? TRA tujiulize kuna nini? Kwa nini tumelipoteza soko ambalo lilikuwepo Dar es Salaam, soko la Kariakoo? Bidhaa zile zilikuwa zinapatikana pale zina gredi zake. Ukinunua mzigo kule Dubai, China, kuna lightweight, kuna heavyweight. Sasa zile biashara zilizokuwa zinafanyika, TRA wao hawajui light, hawajui heavy, hawajui nini, wao ni kodi, kodi, kodi. Matokeo yake tumeua mtandao wa biashara, tumewakatisha tamaa wafanya biashara. Leo tunatakiwa tufungue milango ya Kariakoo. Leo tunatakiwa tujiulize tumekosea wapi, tumekwama wapi? Mheshimiwa Dr. Mpango, tukae tusaidiane, tufanye mawazo ya pamoja, tuzungumze hili. Tuna ushahidi, tuna nia ya kusaidia eneo hili lirudi katika mtandao wa biashara katika nchi zote za maziwa ambayo yametuzunguka. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mfuko wa mazingira. Kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, kulikuwa na mfuko wa mazingira ulikuwa una kazi nzuri ya kufanya kazi ya mazingira kwenye nchi yetu. Mfuko huu mwaka jana 18-19 ulitengewa bajeti ya shilingi milioni 500. Fedha zile hazikutoka. Dr. Mpango alivyokuja kwenye kamati ya uongozi na bajeti akaahidi 19-20 zile milioni 500 zitawekwa. Na shangaa naona zile 500 hazipo na ule mfuko hauna hata senti moja. Mheshimiwa Spika, wewe ni mwana mazingira, mfuko wa mazingira hauna senti hata moja, maana yake una zero na mfuko haupo. Nimwombe Dr. Mpango, rudisha kauli yako, zile milioni 500 ni ndogo mno, tuanze na hizo. Tukipata shilingi milioni 500 tunaanza hapo. Mheshimiwa Spika, hilo la mfuko wa mazingira. Sasa naomba niende Mvomero. Mheshimiwa Spika, Mvomero tuna barabara ya lami inayoanzia Magole, Turiani, Mziha, Handeni, Korogwe. Barabara ile iliwekwa na serikali maksudi ni barabara mbadala kwa ajili ya barabara ya Chalinze Segera. Kilomita 48 zimeshawekwa lami Turiani Magole, bado Turiani Mziha Handeni. Mwaka huu niipongeze serikali, wameweka bilioni 1 katika barabara hiyo. Naomba sasa barabara hiyo itangazwe, mradi ule uanze ili barabara ile ifunguke. Wenzetu wa Handeni Korogwe walishaweka lami kwenye barabara yao. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee swala la mazao ya biashara. Kule kwangu wanalima miwa, Kagera kule wanalima kahawa, Mwanza wanalima pamba. Eneo hili tuna shida, eneo hili tuna shida. Nimpongeze waziri, amezungumzia kahawa.
Na wanasema kwamba katika hotuba yake kwamba watalinda kahawa, lakini mimi napata shida kidogo. Hotuba ya Kiingereza ya waziri inazungumzia roasted coffee. Wale watu wa Kagera wanataka instant coffee inayokuja kutoka nchi za nje, ndio ushuru wake upandishwe, kwa sababu viwanda vilivyoko Tanzania vya instant coffee ndio vinapata ushindani mkubwa. Sasa kwenye hotuba yake amezungumzia kahawa, hotuba ya Kiswahili amezungumzia kahawa, lakini kwenye hotuba ya Kiingereza amezungumzia roasted coffee.
Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja 100 kwa 100. Asante sana.
Asante sana.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu.